Hiyo ni mguu mosi guu pili katika uwanja huu. Walimu watakuwepo kuweza kutoa maelekezo, lakini waamuzi pia vilevile wapo angi ama imara kabisa kwa ajili ya kutafsiri. Kipenga chake mwamuzi wakati kinasikika, mtazamaji. Amepuliza kipenga kuamuru pambano kuanza. Mwamuzi wa kati Duncan Ogosi. Siraj potaja Siraj katika safu ya ulinzi, yupo Abid Omar katika timu ya taifa Kenya Harambee Stars, kuunganisha, lakini kwa kiko na kwenda ndivyo sivyo, moja kwa moja jaribu kwa uwezo wake kulenga shabaha, shuti linakwenda kinyume na matarajio. Timothy Ndaliala anaokokota kwa uwezo wake, pita mtambo wa panya unatoka nje. Bila shaka wawe makini sana kwa mipira kutoka pembeni kule. Tazama alichokifanya kadruzi wake, akimzidi maarifa. Anapoteza mipira sana katika idara ya kati, anakwenda Timothy Ndayala, shuti linakwenda kinyume na matarajio, kwenda upogo kwa mara ya tatu sasa, na vurumiza kombora nje ile mstari mstatili. Tazama alivyoandaliwa katika njia, kaingia kwenye eneo husika, lakini yupo wawili, yupo Nyakea kama ilivyobashiri. Yeah, cheza kweli kweli, mlinda mlango yupo makini kweli kweli, ameupangua vizuri kabisa na kuweka KCB mchezoni. Arnold Manzombo, manake ilikuwa ni rebound, kipa kaenda hewani kwa ajili ya kuweza kuokoa. Msateli jaribu kuunganisha moja kwa moja pasi na mafanikio, shuti linakwenda ndivyo sivyo, taka kuunganisha kwenye eneo sahihi kabisa, alichokifanya kadiri uwezo wake alivyojikunja pale Etemesi Kelvin. Chakua rekodi na wabeba dhidi ya Mara na kwenda pembeni huku Vipas anachelewa kufanya maamuzi, sema kwamba ni mkwaju wa kona ya kati ili walao kuepuka madhara. Moja kwa moja cheza pale, mlinda mlango wajibika pakubwa kweli kweli. Wameanza kuvamia kadruzi wao, jaribu kwa kichwa, anaponea chupuchupu mtazamaji da! Kwenda hewani vizuri kabisa, lakini kwa kiko na gonga. Hebu tazama ulivyotengwa kikamilifu kadruzi wake na mchezaji Makati Ronald aliutenga vizuri kabisa, lakini akajibu kwa kichwa upande wa pili. Boniface mchezaji mwenye kasi, jaza mipira mirefu, hatimaye wanapata bao baada ya kubisha kadri uwezo wao katika uwanja huu. Hebu tazama kilichotokea, alivyoutenga vizuri kabisa, na ni kwa mara ya pili vile vile. Basi mlinda mlango pale ametapatapa na hata mlinzi akakosa kuwa makini. Wote kwa hakika wanasonga pasi na mahesabu, kosa mawasiliano kikamilifu kwa ajili ya kuweza ikabu kwa faida Mara Sugar. Wanautenga kule toka nje, manake mlinda mlango alikuwa amepiga hatua takriban miguu miwili hivi. Jioni ya leo angalau kuweza kupata matokeo chanya. Ilikuwa fursa kipekee pale tena na unyaka pale pasi na kutetereka. Ni sekunde za kuhesabu tu. Hatimaye mwamuzi wa kati anapuliza kipenga. Mara Sugar wanakufa ugenini, KCB wakiweka faida kwenye akaunti kwa goli 1-0 dhidi ya Mara Sugar. Mtazamaji.